Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na kitabu chetu asharatu asbabin lilwiqayati min aljinni au min as-sihri wal aini, Muislamu kujikinga kutokana na uchawi na kijicho. Sababu 10 hizo tulizozieleza, tukaeleza sababu ya kwanza, na pia leo tunaendelea na asababu thani, sababu ya pili, attaqwa Allah. Sababu ya pili ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuona mtu kujikinga kwake Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili anapaswa kuwa na takwa. Fayajibu ala al-abdi, basi ni wajibu juu ya mja, ajmaina, wote kwa ujumla, an yahrusu, wafanye pupa, ala tahqiqi taqwa Allah, juu ya kuthibitika au kuithibitisha kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu, min qablikum, wale ambao waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, na kwenu nyinyi ummati Muhammad, anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataakadu, na pia kumetiliwa mkazo, hadha al-amru, juu ya jambo hili, fi man ishtadda bihi albala'u, kweli ambaye matatizo kwake yamemsonga mno, mabalaa yamekuwa mengi kwake yeye, basi anapaswa afanye jitihada kuwa na takwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia wa adhmati hajatuhu lishifa, pamoja na ukubwa wa haja yake au hitajio lake ponyo, kupata tiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatu taqwa Allah, tambua wewe Muislamu ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhu amrihi wa nahihi, kuhifadhi amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo Allah amekuamrisha wewe Muislamu yafanye, pamoja na kujikataza yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha indama suila Talq ibn Habib, na hilo jambo wakati alipoulizwa huyu sahaba Talq kijana wa Habib radhiallahu anhu, aliulizwa an haqiqatiha, kutokana na uhakika wa taqwa, ukweli ule wa uchamungu. Qala, akasema maneno yake, attaqwa amalun bitaati llah, kwamba taqwa ni mtu kufanya matendo kwa kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, juu kutokana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia warajaa rahmatillah, na kutaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa, pamoja na huo uchamungu wa ukweli, tarku maasiyati, kuacha nini? Maasi, ala nuri min Allah, kutokana na nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khifata iqabillah, kuogopea adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Faidha jahada almu'minu, pindi ambapo atakapofanya jitihada kujipinda muumini, nafsahu, kutokana na nafsi yake, ala tahqiqi taqwa, juu ya kuthibitisha uchamungu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana, anakuwa muumini huyo, maluhu ila saada, anaelekea kwenye kuipata furaha na utukufu, watumaanina, pamoja na utulivu, wal afiyati, pamoja na kuwa na afya, fi dunya wal akhira, katika maisha duniani na kesho akhira. Na pia wafaza bil aqibati Alhamid, basi anafahuru huyo muumini wa kweli katika mwisho mzuri wa waja wema. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema hilo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale ambao wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, katika suratu Al-A'raf. Kisha qala musannif rahimallahu ta'ala, wa min thimari taqwa aidan, na miongoni katika matunda ya uchamungu hivyo hivyo, salahul hali, kusilihi katika majambo ya mja, kila kitu kinakaa sehemu yake, majambo yake yanakwenda vizuri. Wasadadu raa, pamoja na kuwa na rai, anakuwa na akili iliyokuwa kubwa na rai yake inakuwa ni kubwa, muono wake wa kiakili unakuwa ni mkubwa. Watasirul umuri, pamoja na majambo yake kwenda vizuri, Allah subhanahu ndiye anafanya hayo. Wasaatu rizqi, pamoja Allah anamkunjulia riziki yake, kama qala ta'ala, kama alivyosema hilo Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye mwenye kumcha Allah ukweli wa kumcha anamjalia kwake yeye makharaja, matokeo mazuri katika maisha. Wayarzukuhu min haythu la yahtasibu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki mja huyo pasipo na hesabu, pasipo na kutumia nguvu kubwa. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah amjalia katika mambo yake uwepesi. Kwa hiyo haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yathibitisha yale ambayo tuliyoyatanguliza. Wa min thimari taqwa, na miongoni katika matunda ya uchamungu kadhalika hivyo hivyo, an yakuna almuttaqi, kuwa huyo mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fi hifdhillahi, anakuwa katika kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa wilayatihi, pamoja na ulinzi wake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana fi hifdhillah, na yule ambaye atakayekuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kilaatihi, na kumtegemea Allah na kuwekewa ngao na Allah subhanahu wa ta'ala, wa riayatihi, pamoja na kuchungwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, falan yadhurruhu shay'un abada, wala falan yadhurrahu shay'un abada, kwamba hatakuja kudhuriwa mja huyo na kitu chochote milele, muda ambapo anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma, vyovyote takavyokuwa, adhuma kaidu lahu, ukubwa ule wa nini, wa vitimbi kwake yeye anavyofanyiwa. Kama bayyana Allahu ta'ala hadha biqawli, kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na jambo hili katika kauli yake, wa in tasbiru, mkiwa na subra, watattaqu, na mkawa na uchamungu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hamtodhurika nyinyi na vitimbi vyao kwa hali yoyote ile. Inna Allaha bima ta'maluna muhit, na Allah kwa yale mnayoyatenda au wanayoyatenda, Allah ni mwenye kuyazunguka mambo hayo. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wa Allah, yuqarriru hadha almaana, akirudia rudia kutokana na hii maana, li ashabihi radhiyallahu anhum, kwa masahaba wake. Faqala, akasema li Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa huwa yuallimuhu kalmatin tanfa'uhu, na alikuwa akifundisha kutoa ilmu kutokana na nini, maneno yenye manufaa. Miongoni katika maneno alikuwa akiyarudia rudia katika maneno ambayo yenye manufaa, maneno gani? Ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhuk, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu tujahak, tamkuta mbele zako, mbele kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia wa hifdhullahi, na kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, inama yakunu bihifdhi Awamirihi, ni kule kuhifadhi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, huko ni kumhifadhi Allah. Wanawahihi, pamoja na yale makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, huko ndi kumhifadhi Allah. Wadhalika huwa haqiqatu taqwa, na ukifanya hivyo ukajizuia yale ambayo Allah amekuzuia na ukayaendea yale ambayo Allah amekuruhusu yaendee, basi kwa hivyo au kwa hayo huko ni kuthibitika kwa takwa ya kweli, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Faman haqqaqa taqwa, basi yule ambaye atakayeithibitisha uchamungu wake mbele ya Allah, fi aqwalihi wa afaalihi, kutokana na kauli zake, maneno yake anapozungumza pamoja na matendo yake, mtu huyo hafidhahu Allahu, atahifadhiwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, fi badanihi, katika mwili wake, wa sihatihi, pamoja na uzima wake, wa malihi, pamoja na mali yake, wa waladihi, pamoja na mwanaye, watoto wake, wa fi ahwalihi kulliha, na katika hali zake zote mja huyu ataishi katika kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia watanazzalat alayhi khairatun adida, Allah atamteremshia juu yake mja huyo kheri nyingi ambazo zisizodhibitika hizo kheri, wa barakatun mutanawwi'a, pamoja na baraka mbalimbali zenye kugawika, fi dunya wal akhirah, baraka hizo zenye kusanya katika mambo ya duniani na kesho akhira. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura, na lau hakika watu wa kijiji, hapa nakusudiwa ni watu wa Maka, amanu, wangeamini, wattaqau, na wakawa na ucha Mungu, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Allah anasema tungewafungulia hao, tungefungua juu yao baraka kutoka mbinguni pamoja na ardhi. Na mfano huo ndipo tunaleta katika mifano ya miji mingine. Lau watu wa Tanzania au lau watu wa mji fulani wangekuwa na wote na ucha Mungu na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah angetufungulia baraka kutoka mbinguni pamoja na ardhini.